Bwana, bendera ya Tanzania inazidi kupepea vizuri Guinea Conakry, na ni Diamond Platnumz ndiye ambaye anafanya haya makubwa na mengi makubwa zaidi katika kuiwakilisha vizuri Bongo Flava yetu, na ni katika matamasha yake au show zake ambazo anazifanya nje ya Tanzania. So Diamond Platnumz ni siku ya pili sasa hivi yuko Guinea, na kuna kikubwa ambacho kimetokea kipindi ambapo anamtembelea waziri mkuu wa Guinea. Ni nini hiko? Kaa hapa kwenye Daily Dose ya SamMisago TV uweze kufahamu mengi na mazuri zaidi kutoka kwa Diamond Platnumz. Kwa ukubwa zaidi, Daily Dose ya SamMisago TV inawezeshwa uzuri zaidi na DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu, lakini MBet pia ambao wao ni nyumba ya mabingwa. Kama ambavyo nimekuambia, Diamond Platnumz yuko nchini Guinea Conakry kwa ajili ya show zake, na ni mbili, ambapo jana ameshafanya show moja na leo anaenda kufanya show nyingine, na alipata nafasi ya kwenda kumtembelea waziri mkuu wa Guinea Conakry Mheshimiwa Ibrahim Kassory Fofana. So ilikuwa ni siku njema sana kwa Diamond Platnumz, lakini kulitokea kingine kikubwa sana kwenye safari hiyo ya kwenda kumwona waziri mkuu huyu hapo. Diamond Platnumz wakati yuko njiani kuelekea kwenda kumwona waziri mkuu wa Guinea Conakry, alikutana na mdada ambaye alitokea kuwa excited kumwona Diamond Platnumz na alilia kutaka kupiga naye picha wakati walinzi wakiwa wanamkataza, lakini nguvu na upendo wa Diamond Platnumz kwa mashabiki zake ulikuwa ni mkubwa sana, kwani aliweza kuambia walinzi wamwache yule dada ambaye alikuwa aking'ang'ania na kulia kupiga picha na Diamond Platnumz apige naye picha ili aweze kuendelea na shughuli zake. So walipata wasaa mzuri wa kupiga picha pale na yule dada alikuwa excited sana, alitoka pale akiwa anashangilia, akiwa anafurahi. Lakini mwanzo kabla ya tukio lile pale kutokea ni kwamba dada yule pale alipata shida fulani vya kutana na Diamond Platnumz, kwani walinzi waliweza kumzuia na yeye aliweza kulia na kung'ang'ania sana kuweza kukutana na Diamond Platnumz. Hili ni likubwa kwa msanii wetu Diamond Platnumz kutokea Tanzania, kwani anazidi kutuwakilisha vizuri na vyema sana kwenye muziki, na ramani ya Bongo Flava inazidi kwenda mbali sana. Guinea Conakry yeye mwenyewe anasema alikuwa akipasoma kwenye geography tu huko akiwa shule darasani. So unaweza kuona ni namna gani muziki wetu unaweza kufika mbali. Pia anamshukuru waziri mkuu wa Guinea Conakry kwa ukaribisho wake mzuri sana, na amempokea vizuri sana, na anazidi kumpongeza kwani anakuwa ni waziri ambaye pia anahusika sana katika kuwasapoti vijana, lakini pia anategemea kumuona Tanzania soon. So tutegemea pia ujio wa waziri mkuu wa Guinea Conakry Tanzania, na hii ni kupitia kwa Diamond Platnumz. Kuna nini ambacho amempelekea kule, kuna nini ambacho atafanya? Endelea kukaa na sisi SamMisago TV, nitaendelea kuku-update. Lakini kikubwa zaidi, Diamond Platnumz bana ameng'ang'aniwa vilivyo na shabiki wa kike huko Guinea Conakry. Nguvu ya kutosha ndio kwako DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi unaweza kujiunga na kifurushi cha DSTV na ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Unaweza kujiunga na kifurushi cha bomba sasa hivi kwa shilingi 19,000 tu, lakini ukapewa kifurushi cha family ambacho ni shilingi 29,000. Lakini ni wewe tu kujiunga na kifurushi hicho hapo na kuongezewa kifurushi cha juu zaidi. Unasubiri nini kuwa na DSTV? Kuwa nayo sasa hivi, tia kitu upate vitu. MBet pia wao tuko nao hapa, unaweza kubashiri kutandika mkeka wako kwa bei rahisi kabisa kuanzia shilingi 500 na ukashinda mamilioni ya pesa. Ni rahisi sana. Cha kufanya wewe hapo ni kuwacheki sasa hivi kupitia website yao ni www.m-bet.co.tz kwa ajili ya kuweza kuweka mkeka wako na kubashiri uweze kushinda pesa mingi zaidi. MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Hii ni Daily Dose, SamMisago TV.